Enyi makundi ya majini na watu, mkiweza kupenya kwenye mbingu na ardhi, basi penyeni. Hamtapenya ila kwa kupewa madaraka, uwezo wa kufanya hivyo. Basi ni ipi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha? Hiyo ipo katika Qur'ani 55 33 mpaka 34. Lakini moja ya kauli ya Galileo Galilei, ukweli wowote ni rahisi kufahamika pale unapopatikana. Nukta ya msingi ni kuupata. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuendeleze makala yetu Hatukwenda Mwezini. Kama tunavyojua, mwezi haujazungukwa na blanketi la hewa kama hili la kwetu. Hivyo anga zima, yani space, linaonekana jeusi ti. Hivyo hakuna kitu chochote kitakachoweza kurekodiwa nyuma ya weusi huo mpaka pale miale ya kamera iwe na nguvu ya kupenya weusi huo. Lakini cha ajabu, baadhi ya picha baada ya kuchunguzwa zimekutwa na duara kubwa nyuma ya weusi huo wa anga, duara ambalo kwenye picha zingine limetumika kama jua au chanzo cha mwanga wa jua. Tazama picha hizi. Picha unazoziona hapo zimetumika kama jua kwenye picha za Apollo 11 na Apollo nyingine. Lakini picha hizo ziliponyambuliwa kwa kutumia programu nyingine, kilichoonekana si jua bali ni spotlight zinazotumika kurekodia movie. Ni vipi duara hilo limeweza kurekodiwa nyuma ya kiza kinene cha kwenye anga? Ni swali la kujiuliza. Ingawa picha hizo zinaonyesha anga likiwa safi na ndivyo ilivyo, hatutegemei mawingu kwenye space, lakini hakuna hata moja iliyonasa picha ya nyota za angani. Ni ajabu sana katika weusi huo wa anga, miongoni mwa vitu ambavyo vingeonekana kwa haraka na kwa urahisi zaidi na kwa wepesi zaidi ni nyota, kwa sababu zina uwezo wa kuzalisha nuru mfano wa jua, lakini haikuonekana hata moja. Je, walienda anga lipi? Kama nyota zimeshindwa kuonekana, walienda anga gani? Cha ajabu zaidi, nyota hazikuonekana. Kilichoonekana ni uso wa dunia, kitu ambacho hakiwezi kuelezeka labda kwa nadharia za kibususa. Dunia haizalishi mwanga, na katika mazingira hayo kuipata picha yake ni vigumu zaidi kuliko kuipata picha za nyota zilizo angani. Ni vipi katika umbali wa maili zote hizo waliweza kuipata picha ya dunia wakashindwa kuzipata picha za nyota? Hapa unatakiwa kujiuliza, dunia imerekodiwa sawa, nyota je? Tazama picha hii. Haya ni maajabu, dunia inaonekana vizuri kabisa, lakini nyota haionekani, ama nyota hazionekani. Walienda anga ipi? Ama chini ya ardhi? Katika picha ambayo Lunar Module LM inaonekana ikikaribia kutua juu ya mwezi na kwa mbali dunia yetu na rangi yake nzuri kabisa inaonekana kama jua linalozama. Ni kitu gani kilichosababisha dunia isiyozalisha mwanga wowote iweze kuonekana katika mazingira hayo na nyota yenye kuzalisha mwanga isionekane? Mwisho wa siku tunaona hata hiyo inayoonekana ni dunia ni kitu kilichoongezewa kwenye picha hizi, kwamba hakikurekodiwa mwezini bali studioni. Mazingira hayo ni magumu kwa mwanga kupenya kutokana na weusi mzito wa anga lililoizunguka dunia yetu. Kama picha inavyoonyesha kwenye hiyo dunia yetu isingeweza kuonekana kutokana na kwamba haizalishi mwanga kama nyota wala haiakisi mwanga kama mwezi, na hivyo ingekuwa ni sehemu ya weusi huo mzito wa anga na isingerekodiwa katika picha hii. Halafu ni kitu gani kilichozuia nyota ambazo zina uwezo wa kuzalisha mwanga zisionekane katika picha hii? Hapana, tunaweza kuziona kwa jicho la kawaida wakati wa usiku, iweje kwenye kamera hii zisirekodiwe? Picha hii ni maalum kwa kurubuni mawazo ya watu, lakini kiuhakika kitu kilichorekodiwa kwenye picha hii hakiwezi kuelezeka na kuleta maana kwenye elimu ya mambo ya picha na wala kwa mtu mwenye mawazo na fikra huru. Ni picha ya kughushi kabisa hiyo. Picha zingine zimekuwa zikionyesha mwanga wa jua mahala ambapo wanangu wamesimama juu ya mwezi na kwingineko kote ni giza. Hii inakuwaje? Ina maana huku angani jua linabagua kumulika baadhi ya sehemu na kuacha sehemu nyingine. Ukitazama baadhi ya picha utaona kuna mwanga mkali mahala waliposimama wanaanga, na kama baada ya mita 10 hivi kuna kiza tororo. Hili ni jua la aina gani jamani? Labda mnisaidie HMG, sijui. Mahala pengine utaona vivuli vinapishana, yaani kuna vyanzo vya mwanga zaidi ya kimoja. Hili unaweza kueleza vipi? Ina maana huko mwezini kuna majua mawili au matatu au manne. Picha za video zinazodaiwa kurekodiwa mwezini, wanaanga wakitembea mwezini, zikionyesha kwa kasi ya mara mbili, yani fast forward, basi wanaanga hao wanaonekana wakikimbia kama ambao wako huku duniani, ambako nguvu yake ya mvutano inasababisha kukimbia au kutembea kwa namna hiyo, si kwenye mwezi. Safari nzima ilijaa vituko. Picha zingine imeonekana chupa ya Coca-Cola. Sasa hatujui kama na huko mwezini walienda kuziuza ama kuna kiwanda ama vipi. Alama za matairi ya gari tofauti na kile kilichokwenda mwezini, hatujui kama na yenyewe yalipelekwa na hizo Apollo ama vipi. Alama za miguu yao na matairi ya chombo chao vinaonyesha alama ambazo uzito wake ni sawa na ule wa mtu anayetembea juu ya uso wa dunia, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, sababu kwenye mwezi uzito unapungua maradufu kutokana na kutokuwepo kwa nguvu ya kizani ama nguvu kizani.
Mahala ambapo Apollo imetua hapaoneshi shimo lolote kutokana na kishindo cha kutua kwake, na inaponyanyuka utazani inavutwa na uzi kwenda juu. Mahala pengine tunakuta alama za matairi mawili wakati chombo kilichopita kina matairi manne. Hii inakuwaje? Lakini baada ya mambo sasa kuwekwa wazi na NASA kuonekana umedanganya kwenye safari ya mwezini, shughuli nyingine ikaanza ya propaganda. Ni vipindi maalum kwenye televisheni na filamu vikielezea safari hiyo ili kuendelea kuwalaza mamilioni katika usingizi wa ujinga na imani wasioijua uhakika wake, imani ya kuwa tulikwenda mwezini. Mfano wa filamu hizo ni ile ya From the Earth to the Moon na ile ya Apollo 13. Hii ni HMG, usikose katika makala ijayo pati ijayo.